Jana Mungu alinifundisha kitu sana usiku kwenye muda kama saa 9 hivi. Sasa akaniambia kila tajiri ambaye chanzo chake cha utajiri ni huduma simtambui. Kila tajiri ambaye chanzo chake cha utajiri ni huduma simtambui, kwa sababu huyo anaibia watu wa Mungu. Ilibidi niamke usiku niende kwenye Biblia nitafute matajiri ambao wametajirika kwenye huduma. Huwezi amini, kila tajiri utakayenitajia wewe nitakwambia cha utajiri wake. So kila tajiri yoyote kwenye mwili wa Kristo ambaye chanzo chake cha utajiri ni sadaka, mafungu ya 10, na anaumiliki utajiri mkubwa, Mungu anasemaje? Hamtambui, kwa sababu huyu anaibia watu wa Mungu. Kila unayemjua tajiri kwenye Biblia, ukiniuliza fulani nakutajia chanzo chake. Kwa mfano Ayubu, Biblia imeeleza alikuwa ni mtu mwenye nini? Mifugo. Ibrahim, mifugo na ardhi na goldi. Isaka, visima vya baba yake, mifugo, ardhi. Kila utakayemtajia wewe, kila Solomoni, madini, zawadi kutoka kwa wafalme wenzake, na ni maandiko amefanya kueleza jana nimesoma. So mchungaji yoyote, nabii yoyote, kuhani yoyote, askofu yoyote ambaye chanzo chake cha mapato ni kanisa, ni tapeli, ni mwizi, na huyo anaibia watu wa Mungu. So huyo mtu ana kesi ya uhujumu uchumi kwenye ufalme wa Mungu. Sasa mhujumu uchumi kikawaida tu anaishiaga wapi? Si gereza, si jela. Inawezekanaje mimi nakuongoza wewe, nakuongoza wewe, nakuongoza wewe, kila mwisho wa mwezi ninyi wote mnachanga viasi fulani, viasi viasi au kiasi kiasi, wote mnachanga kwa uongo kwamba ni fungu la 10, mnanitumia mimi mtu mmoja. Yaani nyinyi wote mnachanga maelfu mamia, mnachanga, mnanitumia mimi mtu mmoja, alafu nanunua labda nyumba, nanunua gari kali, alafu nakuja nasema ni baraka za Bwana. Hizi ni baraka za Bwana hizi. Hizi baraka za Bwana. Hivi unajua maana ya baraka za Bwana? Baraka za Bwana is a divine, it's untouchable. Yaani huwezi kuzigusa hivi baraka za Bwana. Isipokuwa zile baraka za Bwana ukizipeleka sasa kwenye mambo fulani ndio zinazaa vitu vinavyoshikika. Kwa mfano, nina baraka ya Bwana, naenda kufanya biashara. Kutoka kwenye biashara yako, una flow. Na baraka ya Bwana, na baraka ya Bwana haikutajirishi kwenye huduma. Hapana. Kwa sababu kwa mfano ukinipa pesa kwa ajili ya kazi, sinafanya kazi ya Mungu mimi. Ukinipa mimi pesa, natakiwa niwaze namna ya kuboresha nini? Kazi ya Mungu. Kama jengo nimeboresha tayari, vyumba vimekaa sawa, media zimekaa sawa, bado pesa zinakuja na kazi moja tu ya kuinua uchumi wa watu wa Mungu ndani ya kanisa. Tukishainuka wote tukiwa na uchumi wote, tukiinuka tukiwa tuna uchumi. Wewe hautataja hela yangu, sitataja hela yako. Kwani wote tumeinuka. Lakini kwa nini sasa hivi wachungaji wengi ni matajiri, alafu washirika ni maskini? Jana nikaangalia clip moja nikachoka. Mchungaji amechukua hela za washirika nyingi, kajenga nyumba, alafu anataka washirika wakapange kwenye nyumba zake, akiwaaminisha kwamba hizo nyumba zina upako, hazina mapepo, hazina majini, hazina mavitu yote. Alafu anatajia kiwango kikubwa cha kupanga kwa sababu tu ni nyumba ambayo imeombewa na mtumishi. Pesa amechukua kwa washirika, amejenga kwa pesa hiyo, alafu anapangisha washirika kwa kuwadanganya kwamba hii nyumba zimeombewa, zina upako, hazina mapepo. So washirika wanapambana kweli kweli kupanga hizo nyumba za mtumishi kwa sababu zimeombewa. Hii injili iko Afrika peke yake. Nenda kwa kina Vivi huko kahubiri injili Ulaya. Mwambie mzungu toa hela ubarikiwe. Mzungu akupe hela. Mzungu akikupa hela anakupa kwa sababu amekupenda. Anakusupport kwa sababu amekupenda. Tena anafaa kukuambia na ndio maana mzungu akikupa hela yake uifanyie kitu, anataka aone umefanyaje. Utapeli Afrika huu hawezi kuisha. Utapeli Tanzania hawezi kuisha kwa sababu gani ujue? Watanzania wengi ni wajinga. Si unaona injili inahubiri hivi? Like 2, comment 3, share 1 ya Medrad peke yake. Hata share mwenyewe ashare. Hata baba askofu hashare. Labda download ya post yeye, lakini kushare kama wewe pale ukabonyeza pale, hata mke wangu mwenyewe ashare. Share. Lakini post kichekesho. Waa! Kila mtu ana share. Diamond tu juzi sio ameleta gari akataka kumlipia kodi ya milioni 20. Kila mtu mpaka Mkristo naye ana share. Mwamba ametuwakilisha vema. Ubahili unaendelezwa kama kawaida. Wewe utakuwa mwenyekiti wetu wa mabahili Tanzania. Mkristo na ameona clip inasema hivi, Ukristo ndio platform pekee ya kumdhihirisha Mungu. Ameiruka. Ukristo wetu huu utakuwa na maana sana kama tukiamka usingizini, tukaamua kupigania Ukristo. Ukristo unapiganiaje? Nyanyuka, mjue Mungu wako vizuri, ishi maisha yako, pambana kivyako vyako na baraka ya Mungu kafanikiwe. Jumapili ijayo nitakuelezea baraka ya kila mtu kwenye Biblia. So nyinyi mnahubiriwa sio dhambi kwa Mkristo kuwa tajiri, ni kweli sio dhambi. Lakini usijitajirishe kwa hela ya nani? Ya mshirika. Unajitajirisha kwa hela ya mshirika. Ni vizuri kumiliki hela kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa nini hela ya kazi ya Mungu ipelekwe kwenye maisha yako ya kawaida? Kuna haja gani ya kuwa na gari ya kwanza, gari ya pili, gari ya tatu, Gari hata ya 4. Alafu wakati tunaongea haya, mshirika wako kanisani anakuja na daladala. Si una hela sawa? Kwa nini usingenunua gari ya kanisa? Kwamba jamani, watu wote wa upande huu kitu cha kutania ni sehemu fulani, gari inawapitia pale. Si una hela? Si ubarikiwa? Boresha huduma sasa. Kwa nini ujiboreshe wewe mwenyewe? Tulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Nabii Joshua. Alikuwa na magari yake ya kwake yanakaa pale. Unaenda kanisani ni bure. Mzee Lusekelo, mnamjua Lusekelo? Alikuwa na magari yake mpaka kesho yapo. Yanategwa pale. That's ministry. Wewe una hela brother kwa ajili ya kazi ya Mungu. Boresha huduma. Tuwekee viyoyozi, tuwekee maisi makali. Mbona umeboresha tu hapa mbele tu? Kwingine kote hamna maana yoyote. Kwa nini? Si una hela? Boresha kazi ya Mungu vizuri. So unakuwa na gari tatu za gharama kweli kweli. Washirika wako ambao unawahudumia wana maskini. Sasa una maana gani? Wewe ni fake tu, huna maana yoyote. Wewe ukifa ni motoni tu. Huna maana yoyote. Kwa sababu unachezea rasilimali za nini? Za ufalme wa Mungu. Yaani watu wamekuletea pesa kwa ajili ya jina la Yesu. Umewatajia Yesu, umeweka hela yao hapo. Unaenda shop unanunua. Alafu kibaya zaidi ni kwamba kwa sababu Roho wa Mungu ashawaacha, hata hawajui kama Roho wa Mungu amewaacha. Si unaona nahubiri hivi? Unashangaa, mtumishi wivu huo. Wewe, sina wivu wewe. Mimi ni wa Zion.